Inatakiwa ukisikia ile Allah moja uhisi kitu kama vile umetajiwa Mwalimu Mwakatobe. Tumsalie Mtume Muhammad. Au mfano unaweza kukaa hivi kisha mtu akwambia nyoka huyo, hujamuona, lakini unachokifanya unapandisha miguu juu. Basi wewe unamuogopa nyoka, umuogopi Mungu? Mwinyi nyoka huyo, natakiwa Allah uhisi kitu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat. Hiyo ya kwanza. Ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatu, zinaposomwa aya zake kama hivi. Tumeingia darasani tangu Ramadhani ya kwanza, leo ya tano, tunataja aya za nani? Ya Allah. Zadatuhum imana, imani yako izidi. Nani kazidisha imani tangu tumeanza darasa? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wana sifa ya kumtegemea Mungu, hawakitegemei kingine, hawategemei hata pesa, hawategemei hata pesa. Wao wanamtegemea zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na zingine ukirudi pale mbele utazikuta zimetajwa hizo sura. Mimi nimetaja hizo ili tupate mwelekeo wa darasa yetu ya leo. Leo tunataka kusoma baadhi ya sifa za waumini. Moja ni hiyo innama, umeona imeanza innama, innama, hakika si mengineyo, yu'minu biayatina, wanaoamini aya zetu, alladhina, ni wale ambao, idha dhukiru biha, wanapokumbushwa kwa aya hizo, kharru sujadan, hupomoka hali ya kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wanamtukuza Mola wao, wahum, na wao, la yastakbirun, hawajifanyi wakubwa. La yastakbiruna, hawajifanyi wakubwa. Sifa ngapi hizo? Tuzihesabu. Innama, hakika mambo yalivyo, yu'minu biayatina, wanaoziamini aya zetu, alladhina, ni wale ambao, idha dhukiru biha, ya kwanza wanapokumbushwa kwa aya hizo kwamba Mungu anasema hivi katika Qur'ani, sujadan, hupomoka kwa kusujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakati wote wao wanamtukuza Mola wao. Hakuna kikubwa mbele yao zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitakasifu mbele yao zaidi ya nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Na cha tatu, wahum la yastakbirun, na wao hawajifanyi wakubwa, hawana ukubwa ukubwa mbele za watu, hawana kiburi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuwe na sifa ya pale tunapokumbushwa na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusujudu. Kusujudu ni haia, ndio kuna hii sura imeitwa suratu As-Sajida, suratu As-Sajida kwa sababu ya aya hii. Na inaposoma sura hii ni sunna imamu anapofika hapa apomoke, hata akiwa kwenye swala katika kasimama, ashuke chini, afanyaje? Asujudu, na maamuma wamfate. Tumeelewana? Ni sehemu inaitwa mahalu sajida, sawa. Hata kama husemi chochote ukienda kule, si lazima kusema, sawa. Ukitaka kusema chagua kizuri chochote, subhana rabbiyal ala bihamdihi. Ukitaka kusema chochote usipate tabu, nasema nini kule. Ukiweza omba huko, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, usigome lakini kwa imamu vizuri, kama unaswalisha ndani yake unasoma aya kama hizi kabla ya kufungua swala, kufunga swala, uambie jamani, tutasujudu. Hasa kwa zama zetu hizi sasa, Maanake watu wengi hawajui mambo haya, wengi ugoma. Imamu kasujudu, yeye ana subhanallah. Wewe ndio upige subhanallah kwa sababu nawe unataka uende. Inama ju'ila al-imamu liyutamma be, imamu amefanywa imamu ili afuatwe katika yale matendo ya dhahir. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sura yetu imeitwa Suratu Sajda kwa sababu ya aya hii. Innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sawa. Kisha anaendelea kuzitaja sifa zao. Tatajafa junubuhum anil madaji, na usiku tatajafa junubuhum, huepukana, huziepuka mbavu zao, anil madaji, vitanda. Yani usiku wana kawaida ya kuamka, wana kawaida ya kuepuka vitanda, wanaanza kulala, lakini kuna taimu ikifika, wa huwa jauful lail, wanaviacha vitanda, wanafanya nini? Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan, kwa kuogopa moto, wa tamaan, na kutamani pepo, wa mimma razaknahum, na kingine kawaida yao miongoni mwa vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, wanafanyaje? Wanatoa. Hizo sifa za waumini. Jamani, tunasoma leo baadhi ya sifa za waumini. Manidaa ma laysa fihi fadhahatuhu ka shawahidil imtihan, mwenye kujisema kwa alichokuwa nacho, ukimpa sifa na mitihani kama hivi inamwangusha. Jitizame, uko hivyo? Una kawaida ya kukumbushwa na aya za Allah ukaogopa, na unaposikia zimesomwa Qur'ani ikifika maeneo kama hayo unasujudu na huna kiburi. Lakini kubwa zaidi, usiku baba unakiacha kitanda kwa ajili ya Allah. Usiku kitanda chako 6 kwa 6, una kila kitu, mke wako mzima, unazo hela. Hela, kuna tofauti ya kuamka usiku kuomba hela. Jamani, wengi wanaamka usiku, ambaye mimi naamka usiku, kumbe hana hela, ana kafukuzwa kazi, ndio usiku anaamka, Allah, huyu anaomba kazi. Kunachotakiwa hapa khaufan wa tamaan, yani khaufan kuogopa moto, wa tamaan na kutaka pepo. Fahimina ya jamaa, kuna tofauti kubwa na kuamka usiku kwa sababu ya changamoto na matatizo. Kodi imefika wakati wake na hujapata, unaambia Mama Mariam, tuamke tuswali, kodi inakuja. Wewe unaogopa kodi. Muumini hata kama ana kila kitu, ana magari matatu, ana majumba 50, ana wake wazuri, ana afya ya kutosha, lakini kwa sababu ni muumini anaacha vyote usiku, anaamka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kuna fadhila kubwa sana kuamka usiku. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum biqiyamil layl. Alaikum, jilazimisheni, alaikum, jilazimisheni kusimama usiku, fa innahu da'bu salihina qablakum, kwa sababu hiyo ndo hali ya wawema waliokuwa kabla yenu. Amka usiku. Sawa. Wa inna qiyama al-layl qurbatun min qurabillah, hakika kusimama usiku ni ibada anazozithamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Wa manhatan lil ithmi, na ndiyo msaada wa kukimbia madhambi.
Hapa ngoja nitule kidogo katika msaada wa kukimbia madhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ndefu, mimi naisoma kifupi tu. Sasa, ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Ma min mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Hakuna muumini yoyote isipokuwa ana dhambi kaizoea. Kila mtu ana kijidhambi chake hicho kimemganda, kakizoea. Unaona watu wanavyocheka cheka, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu ana dhambi yake mwenyewe, hiyo anayo, haitoki hiyo. Haya, usitutajie, baki nayo. Na mimi yangu nabaki, na mimi yangu ninayo, nimeizoea, na wewe unayo. Sawa? Kuna mtu mmoja mimi nilikuwa nakaa naye, nilikuwa namuona mcha Mungu kweli kweli. Siku moja ghafla tu nilikwenda kwake, nikaomba kwenda chooni, akaniambia twende choo changu. Nimeenda kukuta mapisi ya sigara, kumbe mtu yule anapiga fegi usiku chooni, akitoka anapiga kilemba, anasomesha. Hawezi kuacha, hawezi sigara, hawezi kuacha sigara chooni.
Ndio inanoga.
Sasa we chooni,
Inanoga.
lakini imetoa mfano wa sigara tu kwa sababu ni halaka. Lakini kila mmoja ana kitu chake hicho, anaishi vizuri, lakini ikishafika mtaa huo anakwama, anakwama kila siku au kila mwezi au kila wiki, anakwama kitu chake japo kidogo. Kila mmoja anakijua. Sasa kile dawa yake kile ni kusimama usiku. Tumsalie Mtume Muhammad. Dawa yake ndio Mtume anasema fa inna qiyama laili qurbatun lillahi wa manhata lil ithmi, na ni katazo, kifutio cha madhambi, kinakukomesha yale madhambi ambayo huwezi kuyawacha. Dawa yake wewe yasimamie usiku tu, yasimamie usiku, sawa. Lakini kisimamo cha usiku wa takfir lisayiat, takfir li ndiyo kafara, kafara la makosa ambayo tushayafanya nyuma huko. Yale makosa tule ambayo tushayafanya nyuma yanafutika automatically kwa kusimama usiku. Lakini kikubwa zaidi ni matrada lilhasad, ndiyo dawa ya husda. Kitu kikubwa kinachotuangusha sisi ni kuhusudiwa, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa neema, ndivyo sivyo? Basi fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema Mtume anasema anahusudiwa. Na usizanie neema ni mapesa tu, hata hiyo kofia yako hiyo ni neema hiyo. Kuna mtu anaitaka hiyo hana. Sawa sawa. Na kuna husda zingine zinakuja, wewe mwenyewe unajihusudu. Kivipi? Kukipenda kitu sana kupitiliza ni kukihusudu. Unaweza kuona simu yako mwenyewe 16, si ndio? Unaipenda kila wakati, unaifutafuta hivi, unaitizama tizama, kumbe unaihusudu. Ghafla inapasuka pa, nimehusudiwa. Wewe mwenyewe. Kuna watu wengi wanahusudu mali zao. Mbaya zaidi, kuna watu wao wenyewe wanahusudu watoto wao. Huyu mtoto asikii, nimefanya kile cha kufanya, haiwezekani. Kumbe ni mapenzi yako yamegeuka kuwa husda kwake. Mswalini basi Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Mimi namsomesha mtoto huyu, anasoma Ulaya, namlipia kila mwaka dola za Kimarekani 20,000, lakini hanisikii. Kumbe ule mpango wako wa kumpenda hivyo huyu mtoto ndio umemuhusudu, anawehuka. Dawa yake simama usiku. Mmenielewa? Nyumba yako unaipenda, ili isihusudiwe na mwenyewe usihusudu, dawa yake simama usiku. Si darasa leo inaeleweka hii? Yaani mimi naeleza maisha, hizi ndio life skills za Uislamu. Mungu kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha simama usiku. Sawa?
Kuna hadithi mbili zinafanana fanana, lakini katika riwaya nyingine inakuja imechanganyika pamoja hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa sajidun. Wa huwa, ipo hadithi kwamba sehemu ya karibu zaidi anayokuwa mtu kwa mja wake kipindi gani? Wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye amesujudu. Pale unapokwenda katika sijida pale, Allahu akbar, ile ndio sehemu ya karibu zaidi kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushafika kwa Mungu pale, sema maneno yako. Hadithi nyingine, aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbih fi jawfi laili, sehemu ya karibu zaidi, sehemu karibu mno ambayo mja anakuwa kwa mja wake wakati gani? Fi jawfi laili, katika usiku mwingi. Katika usiku, yani usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema mwenyewe anashuka ila samai dunia. Hizi mbingu si saba, sasa anashuka mpaka karibu hapa. Ushukaji anaojua yeye mwenyewe Nuzulu yaliqu bijalali, ushukaji anaojua yeye. Lakini kwa nini anashuka? Anakuja kuuliza, nani anayetaka nimpe? Nani anayetaka nimpe? Nani mwenye kunitaka msamaha nimsamehe? Nani anayeumwa nimpe shifaa? Ni yupi asiokuwa na mke nimpe mke bora? Ni nani asiyekuwa na watoto niwape watoto wenye kuniabudu mimi na watakaomtii kama baba yake? Nani nani? Yani anauliza, hali inakwenda hivyo mpaka unaposikia adhana ya alfajiri kila siku, kila. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekukurubia na wewe ukamkurubia kwa kuamka, ni jambo bora sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaihitimisha hadithi hiyo kwa kusema, fa in istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allaha fi tilka sa'ati fakun, ikiwa utaweza kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanampokea Mwenyezi Mungu Mola wao kwa kumuomba na kutumia fursa, brother, usiache, tumia nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Sawa? Hizo ni fadhila za kusimama usiku. Haya maisha haya, ngoja niwaambie, unaona ile aya kule inasema hivi, wahum la yastak. Siku zote aya ukitaka kuielewa aya ya Qur'ani ichukue mwanzo na mwisho, unganisha. Hebu anzeni, inasemaje? Innama, aya ya leo, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna. Manake ukiacha hayo ndio kiburi. Wa hum la yastakbiruna, ukiacha utaratibu huo katika maisha yako, hicho ndio kiburi. Kwa hiyo kiburi sio tu kinaishia kile mbele za watu, unatembea kwa mikogo alafu unawauliza uliza, unijui mimi ndo imamu wa Kichangani, mimi ndo mursalina. Sio hicho. Kumbe kuna kiburi hiki cha kutokumbuka kupitia aya za Mungu, lakini kiburi cha kutoamka usiku, kiburi cha kutosujudu ni kiburi nacho. Kutomuomba Mungu ni kiburi. Kunakaa kutwa wewe unakimbizana tu Kariakoo, unapiga winga. Eti wapiga winga mikono juu. Haiwezekani. Hamna mpiga winga hapo? Hamjui winga? Wewe upige winga bwana. Chuma kile pale. Mwingine? Winga. Daudi. Haya basi. Kutwa wewe uko shambani tunalima kutwa. Wakulima mikono juu. Sherama nani?
Haya basi tuache. Mchana kutwa uko na bodaboda tu unapiga mshikaki, wenzangu bodaboda wenzangu. Unajua nyinyi mnanichanganya sana. Sasa nyinyi watu gani nyinyi mko kwenye bodaboda? Haya basi, mchana kutwa uko dukani unauza simu zako na saa, watu wa maduka. Nimekuona. Ah, shekhe anauza dawa huyo. Juzi kantibu. Ili mradi Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum. Amesema Mola wenu niombeni, niombeni, astajibu lakum, nitawapa. Mungu amefungua mlango. Jamaa, huyo sio Bakhresa, ni Allahu jalla jalalu. Ndio lahu mulku samawati walillahi mulku samawati wal ardi. Lahu ma fi samawati wa ma fiha wa ma fihima. Mungu mwenye kila kitu. Mungu aliyopata kusema katika hadithi moja al-Qudsi, niombe nitakupa, na sio wewe tu, hata yule wa mwanzo mpaka wa mwisho akiniomba, na kila mmoja nikampa kwa kiasi atakacho, sitopungua chochote katika nilivyokuwa navyo, isipokuwa sawa sawa na kutia sindano katika bahari kuu ukachota maji kwa sindano. Anasema niombe wewe, sio yule ambaye kwamba anamiliki saa ingine milioni 100 tu anafunga mlango. Yeye mwenye milioni 100 na milioni 100 yake na vyote ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Anakwambia niombe na kila kitu, niombe tena. Waqala rabbukum ud'uni, hakusema niombeni nini, kasema ud'uni. Hadhfu al-ma'muli yushiru ila al-umum. Maadamu hakusema niombe nini, manake niombe chochote wakati wowote.